Yes, bana ni PMBet giveaway party ambapo imehudhuriwa na master wengi sana kutoka hapa nyumbani Tanzania, dancers, waigizaji wa comedy, lakini pia na watu wengine mashuhuri. Tupata nafasi ya kukutana na moja ya madansa wazuri sana, si mwingine ni Seti Phoebe. As you can see, she's always cute. You're looking good by the way.
Thank you so much.
Pendeza sana.
Asante sana.
Nachoona ni natural tu, yani.
Yeah, napenda.
Sawa, hem niambie kuhusiana na ukisikia sehemu kuna party, huwa inakuumizaga kichwa labda mavazi na vaaje?
Sijawahi enda kwenye, ni mara yangu ya kwanza.
No.
Kweli Allah ananiona, sijawahi kwenda kwenye party. Na mimi sio nilikuja kwa sababu nilikuwa nisha invitiwa wanasema. Lakini la sivyo nisingekuja.
Sio mtu kutoka.
Yeah.
Okay, I can see the smile umeona Angel-Nyigu.
Yes. Yeah, because she's proud. Yeah.
She's proud.
Yes, of me.
Yeye ni uzao wako nikizungumzia kwenye dancing.
Niseme nilipitia kwake. Yeah.
Alikuwa kama mwalimu wako?
Let me say alinitambulisha kwa watu. Yeah.
Experience ya kufanya naye kazi ikoje?
Yes.
Experience ile kufanya naye kazi, kwa sababu kila mtu unajua ana zile weakness zake, ana zile mikausho yake, kuna muda ukimzingua na nini.
Ni good lakini sometimes ni hard. Kwa sababu ni mtu ambaye akiwa kwenye kazi zake anakuwa serious. So mtu jua akiwa serious sana unaogopa sometimes. Yeah, lakini yuko vizuri endapo utafanya anachohitaji.
Mnafanya kazi pamoja?
Mbona toka muda na mpaka sasa. Yeah.
Sawa. Wewe ni moja ya watu ambao mlikuwa kwenye red carpet, Rayvanny aliwaita na akawapa maneno fulani hivi mazuri ya kujitafuta fursa na vitu kama hivyo. Kwa kile ambacho Rayvanny amekizungumza, kuna neno lote ambalo mpaka sasa limekaa kichwani, lakini pia Rayvanny kwako ni msanii wa aina gani?
Nachotaka kusema ni kwamba alichokiongea kiko perfect, kwamba sawa, nyinyi TikTokers ni watu ambao mna push music, ni watu ambao mnafanya nyimbo za watu zinajulikana kila itapo leo, lakini unajua mkono mtupu haulambwi. Yes, pia akasema kwamba kuja hapa alimwambia yule meneja kwamba waangalie hawa vijana kwa jicho lingine, kwamba zikitokea kazi wewe mnawapa ili waweze kupush. Wafanye kweli basi, hamna mtu ambaye hahitaji hela. Yeah.
Mimi naamini kwa zile nyama ambazo cameraman wangu alikuwa anazitupa kule, lazima upate nafasi.
Kama ninafaa, nina vigezo, niko vizuri, basi nitapata nafasi. Yeah.
Sawa. Seti umekuwa ukisafiri sana kwenye matamasha, lakini pia kuna moja niliona uko Kenya, I don't know nini ambacho ulienda kukifanya. Tukiangalia competition ya dancing kwa nchi nyingine na Bongo, unaonaje?
No, nilienda tu kushoot video. Yeah, ilikuwa video ya msanii.
Haujafanya zile let's say mnakutana na dancers kutoka Kenya, Uganda, ukasikia labda hata stories zao kuwa dancing yenu iko juu au iko chini?
Sikuwa na muda. Yeah, nilibanwa.
Mtu kwenda na kurudi.
Yes. Yaani mimi naangalia mstari wangu kwa hapo. Yeah.
Kuna mbea mmoja TikTok naona amecomment akasema Mrs Energy leo wiki ubadilishi.
Yeah, siwezi kubadilisha because bila ile wigi asingeniita Mrs. Energy, asingenijua, asingeniona wala kunitambua. So, bane. Yeah.
Huwa comment za Instagram au TikTok huwa zinakukata pale ambapo mtu anakuongelea vibaya.
Yeah, sipendi kufananishwa ovyo ovyo. Yeah, au kulinganishwa like kwani sio kama huyu ukawa kama huyu hivyo, sipendi.
Nani ambaye wanakulinganisha naye sana?
Ah, wengi tu. Yeah.
Sawa, hivi upo kwenye mahusiano?
Hapana. Sina mahusiano yoyote.
Kwa nini?
Yaani wanaume sijui mpoje. Hata wanaume mnasema wanawake sijui mpoje. Lakini nyinyi ni watu ambao mnapenda kuwa juu all the time, mnajua? Na mnapenda kutreat like a wife. Na mnasema kama ni girlfriend sio wife. So that is bad thing. Mi sipendi kutreatiwa sana, no sipendi. Kosa tu.
Ina maana kuwa kama ni boyfriend wako unataka kutreatwe kama girlfriend wake na si wife.
Yes, sitaki ani treat like a wife, ani treat like a girlfriend.
Kuna vitu girlfriend hawezi kuvifanya kwa sababu sio wife. Ni vitu gani labda kama vipo?
Labda kuzaa tu. Ni ya kuzaa na kuvishwa pete ile kwenda kutambulisha nyumbani hivyo, vingine hakuna, yani hakuna. Yaani ni kuzaa na kulea familia, kutulia nyumbani. Mimi girlfriend nafanya kazi yangu na mambo yangu. Yep.
Ukiwa girlfriend wa mtu, haswa wewe, unaweza kumfulia, kumpikia boyfriend wako?
Yeah, unapika, unafua, lakini mimi kufua sifui.
Fui kwa nini? Kwa hizo kucha zako?
Sifui, yeah. Kucha zangu laini sana, zitakatika.
Sasa kama ukipata boyfriend au mume anataka umfulie,
Mashine zipo. Mimi nitakupikia, utakula, nitakuogesha, nitakupaka mafuta vizuri, yani utanukia. Lakini sio kufulia. Yeah, siwezi kufua.
ikitokea ukapata mwanaume wa kukuoa na akataka kukua labda mahari na vitu kama hivyo, mahari yako ni kitu gani? Kwa sababu nimesikia watu wengine wanasema msaafu si na nini. We mahari ambayo unataka mwanaume ambaye anataka kukuoa aiweke mezani ni pesa kiasi gani au ni kitu gani?
Kwa mimi ninavyoelewa, swala la mahali ni jambo la kuongea na wazazi. Kwamba mimi sio mzoefu kwenye hayo mambo. Kwa hiyo kujibu itakuwa ngumu, afu mimi bado ni mdogo sana. Kwa hiyo itakuwa ni ngumu, lakini lazima nitamfuata mama kwanza. Niongee naye alafu atanipa mwongozo. Yeah.
Una umri gani?
Mwezi wa 7 tarehe 20 nitatangaza miaka yangu rasmi, sio now. Yeah.
Miaka 28 sio mingi kwa kijana kutangaza kwenye social media kama hivi.
Miaka 28. Hiyo ni miaka ya boyfriend wangu aliyekuwa nyuma. My ex-boyfriend ndio ilikuwa miaka yake 28. Yeah.
Waga wanasema mtu kishachana na boyfriend wako, girlfriend wako ex tena, waga wanasemaga agongwe na gari afe na vitu kama hivyo. Wewe ni mmoja watu ambaye unamwombea mabaya ex wako, whether agongwe na gari afanye nini.
No, ila namwombea apate mtu ambaye ni bora zaidi yangu. Yeah, kwa sababu kama mimi ni kosa, tafuta bora zaidi yangu. Tena awe bora. Because si vizuri kuruka mkojo kwenda kukanyaga mavi. Yeah.
Nadhani kipi kilikufanya akakuacha?
Sio akaniacha, mimi siachi, mimi nakuacha. Yeah.
Nini kilikufanya ukamwacha?
Kazi zangu.
Alikuwa hapendi kazi zako.
Yeah. Alikuwa anapenda, lakini yani sio nisemeje. Lakini yani ndio hivyo, shida ilikuwa ni kwenye kazi.
Sawa, naambiwa Rayvanny ni msanii ambaye huaga akimlipa dancers anamlipa kweli kweli pesa ambayo anahitaji na hata extra. Is it true? Ushafanya kazi na Rayvanny akakulipa pesa nzuri ambayo unasema
Nimefanya na Rayvanny lakini sijaipewa extra jamani. Maybe leo ndo amenitunza. Yeah, naona leo pepo wake mzuri kanitunza. Leo ndo nimetunzwa leo. Yaani leo ndo nimeona Rayvanny anatoa hela mkononi ananiwekea kichwani leo. Yeah.
sawa, naipenda vazi lako la leo. My brother, shusha chini kwanza, kuna buti fulani lakini pia kuna hii inaitwa tight kama sijakosea sana hapa kati, hii sijui inaitwaje, dada anajua. Okay. Lakini pia naona kuna vitu vya kung'ang'aa. Hizi zinaitwaje?
Shanga.
Shanga.
Yeah, lakini hizi ni za urembo, ndio maana ziko juu. Kuna zile za kazi ambazo ziko ndani.
Okay, kuna za urembo ambazo ziko juu alafu kuna za kazi ambazo ziko ndani.
Yeah.
Sitaki kuuliza ni kazi gani.
Viuno vya ndani, kitandani.
Sawa basi. Mimi nikushukuru, lakini pia nikupe nafasi ya kuongea na Watanzania ambao wanakutazama, mashabiki zako. Na mimi hauna mashabiki wa Tanzania tu, kuna
Wasipende kujaji vitu tu. Watulie, alafu angalie kinachokuja the next ni nini. Bibi.